Siku chache zilizopita nilikuletea stori ya msanii wa kike nchini Tanzania wa Bongo Flava Mimi Mars juu ya kile alichokiandika, ni kama malalamiko kwenda kwa wadau wa sanaa ya muziki wa Bongo Flava, ambapo yeye alienda moja kwa moja na kusema kwamba wasanii, wadau ambao wanashirikiana na wasanii wanawadharau na kuwaheshimu wasanii ambao wanatokea nje ya Tanzania. Yaani ile respect ambayo wanawapa wasanii kutoka nje ya nchi ni tofauti kabisa na ambavyo wanawapa wasanii wa Tanzania. Aliandika hivyo, lakini hakusema chochote ni kikwazo gani ambacho amekutana nacho ama ni dharau zipi ambazo ameonyeshwa. Yeye aliandika hivyo na kuwahasa wasanii wenzake pia waweze kupaza sauti. Sasa leo pia nakuja na story kutoka kwa msanii wa kike mwingine wa Bongo Flava. Yeye ya kwake ni tofauti kidogo, lakini ni malalamiko ya aina kama hiyo. Namzungumzia Zuchu kutokea WCB. Yeye pia ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na maanisha Insta story, na kuandika hivi ambavyo nitakusomea. I'm so disappointed with some of these people we work with. Ifikie muda msanii aheshimiwe kwa status na platform yake inayotumika kutangazia kitu fulani. Hii sio favor wala sio msaada. Tunafanya kazi kwa makubaliano. Basi ifike hatua mjifunze kuheshimu wasanii. Upande wa pili pia akaandika, na kinachokera zaidi ni kwamba wanajua umefanya kazi kubwa kushikilia bango kwa kiasi kikubwa kuchangia ushawishi kwenye matumizi ya kampuni zao. Watu wengi, makampuni, sometimes mnadharau sana wanawake kwenye upande wa malipo. Respect a woman. Akamalizia, respect her career and platform. Pay what you owe me. So hii inaonyesha dhahiri kwamba Zuchu itakuwa amekumbana na tatizo juu ya makampuni ambayo au kampuni ambayo anafanya nayo kazi au baadhi ya watu ambao amekutana nao kwa ajili ya kufanya nao kazi. Imekuwa tofauti kidogo kwa Mimi Mars. Mimi Mars yeye amesema kabisa wadau wa muziki wamekuwa hawaheshimu, lakini yeye Zuchu alia na watu wa makampuni na watu wengine ambao yeye ameonyesha hapa. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kwamba kuna changamoto ambazo zinawakumba wasanii mbalimbali hasa wa kike, wamekuwa wakilalamika kwa namna moja ama nyingine, na Zuchu hapa ameonyesha direct kabisa ifike hatua wasanii wa kike waheshimiwe na waonekane kama vile pia wana mchango wao mkubwa sana kwenye tasnia au muziki wa Bongo Flava, tena hususan kwa watu ambao wamemfuata direct na kuamua au kumuomba kufanya kazi. Ile ni kazi, sio ombi, na yeye pia ametoa mchango katika kuikamilisha hiyo kazi. Yeye amewachana live kabisa kupitia Insta story. Hii inaonyesha kwamba dhahiri kunakuwa kuna migongano baina ya watu ambao wanafanya kazi na wasanii na wasanii wa kike. Huyu ni msanii wa pili. Sasa una nini cha kuzungumzia juu ya hili? Drop comment yako hapo chini kupitia MwanaHALISI TV. Hizi ni update zinazoletwa kwako na mimi Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.